Nakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki popote ulipo unaponitazama, ndugu yangu, rafiki yangu, popote ulipo, Mungu akubariki sana. Leo nina mambo machache sana ambayo ningetamani nizungumze pamoja na wewe unayenisikia. Nataka nizungumze kuhusiana na umuhimu wa kuhudhuria ibada. Umuhimu wa kuhudhuria ibada. Kuna umuhimu wa kuhudhuria ibada. Sasa nataka tu nifuate vizuri na Mungu atakusaidia sana. Kuna umuhimu wa kutokukosa ibada ovyo ovyo unless una dharura ya muhimu ambayo haiepukiki kibinadamu. Hata Mungu akitazama anaona ni kweli umekosa ibada, si kwa kutaka, bali kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako. Watu wengi wanakosa ibada na wanachukulia kawaida. Watu wengi hawaji ibadani na wanachukulia kawaida. Lakini nataka nikwambie, ukikosa ibada sikitika, kwa sababu huenda siku ambayo umekosa ibada ndio siku ambayo Mungu alikuwa ameachilia majibu ya kila ambacho ulikuwa unamuomba kwa siku nyingi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Manake kwa tafsiri ya neno hili, kuna wakati wa kuomba na wakati wa kujibiwa. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sasa watu wengi huwaga wanampa Mungu wakati wa kuomba, lakini wakati wa kujibiwa hawampi nafasi Mungu ili apate kujibu. Nani ajuaye kwamba wewe ambao umepanga kukosa ibada siku ya kesho, mimi siendi kanisani kwa sababu sijafua na vitu kama hivyo, nitakwenda kumsalimia mgonjwa, nitakwenda kufanyaje? Huwezi kwenda kumsalimia mgonjwa siku ya Jumapili, rafiki yangu, nakushauri mimi kama mtumishi wa Mungu. Sasa siku zote umeomba jambo, kumbe ile ibada ambayo umeikosa ya kesho au ya Jumapili inayokuja, ibada umeikosa, Mungu anakuja analeta majibu. Anapoleta majibu, anaangalia, anaangaza huku na huku, nani huyu mwanangu aliyeniomba nipate kumpatia majibu yake? Hakuoni. Mwisho wa siku unakuta unapiga mark time, mark time. Mwisho wa siku unaona kama uokovu au njia ya kumtegemea Mungu ni ngumu sana. Lazima uelewe, na nimejisikia hili ndani yangu na nimesikia kabisa Roho Mtakatifu ananisisitiza na ananiambia, zungumza na watu wako umuhimu wa kuhudhuria ibada. Usiishi bila kwenda ibadani, maana ibadani tunaenda kukutana na Mungu, na Biblia imesema tusiache kukusanyika. Nadhani kuna mtu ananielewa kitu ambacho nazungumza, lakini pia nimekuja tu kukushauri. Kuna wengine mpo makazini, wengine waume zenu wanawazuia msije ibadani, au unapoishi unazuiliwa bado uko chini ya mamlaka ya mtu, sio tatizo. Na unakuta kabisa anayezuiliwa ana bando, ana WhatsApp, ana YouTube, anapoishi kuna free internet. Lakini unakuta huyu mtu yuko nyumbani anashindwa kuangalia ibada, anashindwa kujiungamanisha. Okay, kuna anayejiungamanisha lakini afanye hatua inayofuata. Sikiliza, ukifuatilia nyumbani ibada ili iwe ibada kamili, lazima ufanye kile ambacho kinafanyika madhabahuni. Kama wakiomba omba, wakitoa sadaka toa. Sana naonaga watu wengine wanasema namshukuru Mungu Baba, ibada ilikuwa nzuri, nimejiungamanisha, lakini hajatoa sadaka. Kama umeangalia ibada kupitia Pastor Philipo TV, kupitia madhabahu ya Pastor Philipo anayoichunga au pastor yeyote, toa sadaka katika ile madhabahu ambayo umejiungamanisha ibada. Tuma sadaka. Siku hizi teknolojia imeturahisishia. Kuna ambao unatuma kwa M-Pesa, kwa benki na vitu kama hivyo. Tuma, fanya. Wakitangaza sadaka za Injili, toa. Kama kuna mahitaji mengine, jamani tunafanya sadaka hii na unaangalia live, toa. Kama kuna michango na wewe toa. Hiyo ndio ibada kamili. Unaweza usifike kanisani kimwili, lakini kiroho kafika. Lakini wengine utasikia tu wanaangalia, sema mchungaji, ibada zako zinanibariki. Hazijakubariki. Zingekubariki ungemtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo wewe ambao unanisikia, ambao wago unafuatilia hii account na unajiungamanisha na hii madhabahu ukiwa mbali, unless hauna sadaka, kama hauna Mungu anajua, kwa sababu Biblia inasema Mungu anaona sirini, anaona siri za mwanadamu. Mungu haangalii kama mwanadamu angaliavyo, Mungu anaangalia ndani ya moyo. Kwa hiyo sasa, make sure wewe ambao unafuatilia ibada, iwe ni kanisa hili au kanisa lingine, lakini huu hapo ulipo unafuatilia ibada, make sure unajiungamanisha kwa sadaka, kwa maombi na kila kitu, ndipo tutasema ibada yako Kamilika. Lakini msisitizo ni upi? Msisitizo ni huu. Msisitizo ni kwamba usipange kukosakosa ibada, utapishana na muujiza wako. Waswahili wanasema utapishana na gari la mshahara. Kuna watu ni wazembe sana wa ibada. Siku ya Jumapili ndio siku ya kwenda kuona wagonjwa. Siku ya Jumapili ndio siku ya kuona ndio siku ya kwenda kumuona mzazi aliyejifungua. Siku ya Jumapili ndio siku ya kufua, ndio siku ya kulala. My friend, Mungu amekupa ufanye kazi siku sita. Siku sita hujafika kanisani. Ndio maana saa hizi makanisa unakuta kanisa lina watu 500, lakini katikati ya wiki ibada lina watu 100, watu 400 hawapo. Kanisa lina watu 200 kama kanisa langu. Katikati ya wiki una watu 50, 150 hawapo. Sasa unakuta pamoja na kuto kuwepo kwa siku zote hizo, hata Jumapili namshinda kuwepo. Analeta vikwazo. Mchungaji, sikuja maana wiki nzima sikufua nguo. You are not serious. Mchungaji, sikuja kwa sababu nilala nikasinzia nikajisahau. You are not serious. Hauko serious na Mungu unayemtumikia. Nataka nikwambie, ukitaka kumuona Mungu, anza kubadilisha mtazamo wako na kuwa serious. Siku zote waga nawaambia watu, nasema mganga wa kienyeji akikupa ahadi umeenda kwake, na ukumbuke mganga wa kienyeji huendi bure, anakupangia kwamba kwa matibabu mimi nitakutibia kwa 500,000. Sasa just imagine umeenda kwa mganga, amekwambia kesho saa 2 kamili uwepo, hata kama ulikuwa umepangiwa kazi, utasema uongo na ukweli kazini ili uende kwa mganga apate kukutibia. Watu wengi walipokuwa kwenye upande wa giza walikuwa na jitihada, walikuwa na heshima, walikuwa na uoga na utii. Watu wengi hawakutana na Mungu kwa sababu sio watii. Hata wachungaji wakisema hawawezi kuwaelewa kitu ambacho wanazungumza, wanasema tu ni masuala ya watumishi. Sio swala la mtumishi, ndugu yangu. Maisha ni ya kwako. Hata kama mtumishi, hata wewe usingekuwepo, mtumishi Mungu kwa sababu amemuita, angejua anaishije, lakini angechunga hao ambao wako tayari kuchunga na kushauri, kwa sababu ni vitu ambavyo naviona, si kwa sababu mimi ni mchungaji, bali hata kabla ya kuwa mchungaji, kwa mshirika, nilikuwa ninaona kanisani kwetu watu wana dharura kibao, watu wanachelewa kanisani Jumapili, wiki nzima upo hujaenda ibadani, unachelewa. Kama kuna vipindi vya maombi kama sisi hapa kuna Sunday school, mtu anakuja wakati wa kuabudu mwishoni, au wakati mchungaji amesimama anaanza kuhubiri, ndio mtu anaingia. Unajuaje kama Mungu alikusudia kujibu kwenye Sunday school? Unajuaje kama Mungu alitakiwa kujibu kwenye maombi ya kwanza? Unajuaje kama Mungu alitaka kujibu kwenye sifa? My friend, nimalize kwa kusema kesho ni siku ya Bwana. Kesho unatakiwa ufike ibadani. Wahi mapema. Popote unaposali, wewe unayekuja hapa wahi, saa 3 umeshafika. Maombi yanaanza huko. Wewe unakosali huko wahi, hudhuria vipindi vyote. Jiandae usiku wa leo. Nishawahi kufundisha hili somo. Mungu akubariki sana. Nimesikia huu msisitizo wa Roho Mtakatifu akinisisitiza kwamba wafundishe watoto wangu. Na nimesema nitakuwa naleta vipindi mbalimbali kuhakikisha tunakumbushana, maana hayo mambo sio mageni. Kila jambo lina wakati wake na majira yake chini ya jua. Kuna wakati wa kuomba na wakati wa kujibiwa. Kuna wakati wa kufanya kazi na wakati wa kuja ibadani. Yesu akubariki sana. Naitwa Pastor Philipo. May God bless you.